What's up YouTube, welcome back. It's your coach Joram. Sasa kuna mwanangu mmoja kaniuliza kwenye comment, mwanamke ana mkiwa pamoja anaonyesha dalili zote za kwamba anakupenda, lakini ukitokea umemtongoza basi anakukataa, si ndio? Anauliza sasa kwa nini au nifanye nini? Mimi nafanya nini? Of course hiyo kwa nini nimeongezea kwa sababu hii video itakuwa ina part mbili. Na part ya kwanza nataka nikwambie kwa nini mwanamke anafanya hivyo, na part ya pili nataka nikwambie kipi unapaswa kufanya baada ya kufanya hivyo, si ndio? Amekuonyesha kila dalili ya kukupenda mkiwa pamoja, anakuhaga na kushika na kukumbatia nafanya nini, lakini ikitokea umemwambia nakupenda, nataka tu kwenye mahusiano, anakataa. Ndio sasa nisikupotezee time, niende straight kwenye kwa nini. Okay, sasa kwa nini mwanamke anafanya hivyo? Kuna sababu nyingi sana, lakini sababu kuu ambayo mwanamke anakufriend zone, kwa sababu ikishafikia hatua mwanamke yuko anatamani, anafurahia uwepo wako, anatamani kuwa karibu yako, anatamani ku hang out na wewe, si ndio? Lakini atamani kuwa kwenye mahusiano na wewe. Hiyo sababu ni kwamba wewe tayari uko friend zone, tayari ameshakuona kama rafiki, hakuoni kama a potential husband, hakuoni kama a potential, yani hakuoni kama mtu ambaye anaweza akakufunulia mapaja, si ndio? Kwa tayari wewe ni rafiki yake, tayari umeshakuwa shoga yake, tayari wewe ni mwanae, tayari wewe ni mtu ambaye haumu excite sexually, si ndio? Sasa kuna na sababu ambayo imekufanya umefikia hapo, si ndio? Cha kwanza kabisa ambacho nasisitizaga sana na sana na sana, na watu wengi waga nawaambia, mimi ukija kwangu natafuta ushauri, sijui napataje mwanamke, kitu cha kwanza kabisa nakwambia ni focus na sexual tension, si ndio? Sexual tension ni nini? Sexual tension ni ile matamanio ya kimwili, yani ushaikuwa na demu wako au mtu mnapendana, mmesimama labda somewhere mnaangaliana, yani mnatamani mkiss hapo hapo moto wake mwanze kufanya madude, lakini mnashindwa kwa sababu labda kuna watu na nini. Sasa hiyo hali kule mvutano wa kutamani kufanya mapenzi au kukumbatiana, kukisiana, kuchezeana, chezeana, waga hiyo inaitwa sexual tension. Sasa kitu cha kwanza ambacho mimi nasisitizaga kwenye mafundisho yangu, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa hii channel, nafikiri unajua kwamba kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufocus nacho kama mwanaume ni sexual tension. Lazima ucreate sexual tension, lazima mwanamke akutamani kingono kwanza, kutamani kulala na wewe, atamani kuwa na wewe, atamani kufunulia mapaja yako kabla hajawa rafiki yako au hajawa mpenzi wako au hajawa mtu ambaye mnaenda kuonana, si ndio? Ndio sasa imetokea wewe approach yako yote imebase kwenye kutengeneza urafiki kwanza, imebase kwenye mwanamke mwache kwanza tuanze kuzoeana, lazima tujenge mazoea. Oh, inabidi uwe nice, inabidi uwe unamnunulia hata vitu vizawadi zawadi ndo anaanza kukupenda, inabidi uwe una chat naye, ukiwa una chat naye usiku ndo anakuwa, usiku ndo muda mzuri wa kuchat naye kwa sababu anakuwa na muda sasa, inakuwa ni safi pale. Mwanamke jinsi unavyozidi kuchat naye ndo anavyozidi kukupenda, kadiri unavyozidi kumpigia. Yote hii ni bullshit ambayo tunaambiwaga kwenye dating scene. Ni lazima, oh, sijui lazima umtext, lazima yote hii ni matakataka. Nakwambia ni straight matakataka kwa sababu wewe umefanya na matokeo yametokea ni kwamba umewekwa kwenye friend zone. Sasa friend zone ni kundi, so mwanaume mmoja au wawili, ni kundi la wanaume 10, 20, 30 mwanamke huwaga anakuwa nalo. Hili ni kundi la kumhype, kumkumbusha kwamba yeye ni mzuri, yeye ni anathamani, yeye anapendwa, yeye ni kwa hili kundi mwanamke huwaga analilinda sana, anahakikisha kwamba hili kundi halitereki, hili kundi halitaka liondoke, si ndio? Sasa kwa nini anaonyesha dalili za kwamba anakupenda alafu ukimtongoza na kukataa? Hapana, sio kwamba anakutaka au anakupenda, hapana. Sasa ni kama koloni, hebu fikiria koloni, yani mzungu anakuja kutawala sehemu, tamani tu kupoteza hiyo sehemu, si ndio? Tayari umeshaitawala, na mwanamke kisha kutawala kiakili, akiwa anakutumia kama entertainer, si ndio? Yuko bored, hana cha kufanya, hana kitu cha kufanya, yuko ndani amelala, afanyeje? Lazima apate wanaume wa kumkumbusha ni mzuri, wa kuchat naye, wa kumpa story, wa kumwambia vitu vya kufanya, wa kumkumbusha ameze dawa, wa kumwambia ale kama ajala, si ndio? Sasa yote hii inamtengenezea mwanamke kitu tunaita entertainers au kwaya ya wanaume ambao wanamkumbushaga vitu ambavyo tayari anajua, wanamuentertain. Na entertainers ni muhimu sana kumfanya mwanamke awe busy akiwa na chat ya chat na bwana wake au mtu ambaye anaenda kukutana naye baadaye jioni. Hapana, au watu waga hata hawatumi text. Mimi si niishi miongoni mwao, najua waga hata hawatumi text, tupige tufanye nini, hey niko free Friday, hebu ibuka, anakuja. Kwa nyie ni kazi yenu ni kuentertain, kumsaidia homework kama na homework, ni kumsaidia kumfundisha kama Anasoma ni kumsaidia kazi za ofisini pale, kama mnafanya kazi sehemu moja. Umeona? Yote hiyo ni kundi la wanaume, so mmoja au wawili, ni kundi la wanaume ambao mwanamke inabidi ali keep close kwa sababu ni muhimu, linamsaidia validation, kumsaidia kazi, mambo mengine mengine mengi. Wanakuwaga ni friends, wanakuwaga ni marafiki zake. Si sasa ukishakuwa friend zone tayari umeshapewa task, labda wewe ni mtu fulani waga unajua kuchat, una story interesting kila siku, kwa lazima kukeep. Sasa anajua kabisa ukijua hakupendi utaondoka. Si ndio anafanya nini? Ana make sure kwamba unajua anakupenda ili usiondoke, lakini kiuhalisia ni kwamba hakupendi na hakutaki. Anakuambia yani, ukijitahidi kidogo tu hivi unakuwa mimi nakuwa wako. Kwa hiyo kila siku unakuwa una chase kuongeza kidogo tu, kumbe unapoteza time yako, kwa sababu kama mwanamke anakupenda unakuwa straight, hawazunguki mbuyu, hawanaga mambo mengi. Mimi nimesha date, najua, nimeshakaa na madem, najua hawanaga mambo mengi, unaendaga straight, unakuonyesha dalili zote, yani yuko radhi aje kwako hata saa 8 za usiku basi, kwa sababu anakupenda. Kwa hizi pilika pilika, haya mambo mengi haya waga ni kelele kelele tu. Zote hizi ni kuhakikisha kwamba anakupumbaza akili na unashindwa kujua kipi unachotaka, ushindwe kujua kwamba anakuchezea, anakutumia, na wewe waga unamsaidia kusoma. Sasa ili akukeep lazima akuzungushe kiakili, lazima akujifanya na kupenda, kwamba ukiendelea kumfundisha ndani ya huo mwaka mmoja tu, mwakani anakuwa wako. Serious, wanawake wengine wanaenda mbali zaidi, anakuambia ni siku ukiweza tu kununulia gari mimi nakuwa wako. Afu ununulia gari afu huyu wake, it's crazy. Sasa hiyo ndo sababu, ndo reason ya why anakukeep as a friend. Hiyo ndo sababu ya kwa nini inabidi uendelee kuwa kwake, kwa sababu unamsaidia validation. Kuna vitu unamsaidia, wewe ni rafiki ambaye akizinguliwa huku na bwanake anakuja kwako, akizinguliwa na mtu ambaye yeye anampenda kweli anakuja kwako, unamkumbusha kwamba yeye ni mzuri, anafaa na upo tayari kumuoa. You see? Sasa twende upande wa pili. Upande wa pili, kipi ambacho unapaswa kufanya? Sasa vitu ni vingi ambavyo unaweza ukafanya kwenye situation kama hizi. Situation waga ni rahisi sana kwangu mimi kudeal nazo kabla sijajua hii siri ambayo nataka nikwambie. Kwa pay attention na ni fresh kama unge like, unge subscribe, unge share hata na mwenzako ili next time content kama hizi ziendelee kutolewa, na kama ni una dukuduku na swali, yani put it in the comments. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kufanya waga ni kukimbia. Kama una mbio za farasi, panda farasi, kimbia, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza hata siku moja akadate mwanaume tayari alishamweka kwenye friend zone, alishakufanya rafiki. Hawezi hata siku moja, sababu hakuna sexual tension, hajioni kabisa akikufunulia ya mapaja. What you should do ni kurun, kwa sababu ukishakosea mara moja kwa mwanamke, hiyo ni milele, haitakaa hata siku moja ikatokea labda akakupa tena chance, unless labda ume elevate, umefika levels ambazo hakutegemea ungefika. Sasa hapo ndo anaweza akajifikiria, si ndio? Umetoka kuwa a nobody mpaka umekuwa mondi, lazima kidogo awazi. Lakini kama uko vile vile au umeongezeka kidogo, hata atetereki, ashtuki. Kwa mwanamke ukishakosea mara moja, umekosea milele na unapaswa kukimbia kuliko farasi anapokimbia. Hiyo ni moja. Cha pili ni kwamba unakuwa nice, ndio unakuwa guy ambaye so unatuma message za kumtukana. Kwanza wewe ni malaya, unajua mimi sikujua unanichezea kiakili, nimefundishwa sasa hivi nimejua unanichezea kiakili, unacheza na hisia zangu. Hapana. Unachopaswa kufanya ni kuwa tu calm, kuwa nice, kuwa lakini ume cut contacts, kwa sababu it's important, ni muhimu sana, ni muhimu sana uka cut contact, uka cut ties, sababu utashangaa ataanza kujirudi. Waga wanajirudi namna gani? Vipi? Waga wanarudi kutest kama ujamaa kweli amejitambua kiakili, amejielewa, si ndio? Hamna mtu anapenda kupoteza koloni. Hakuna mtu anapenda kupoteza mtu ambaye anakuwa anamsifia, anamfanya jisikie fresh, anamsaidia kazi. Hakuna mtu anapenda kupoteza mtu wa namna hiyo. Kwa atarudi, atajifanya anakupenda zaidi. Kama alikuwa anakukumbatia sasa hivi atakukalia, atakukisa hata kwenye shavu pembeni. Yote hiyo ni kutaka kujua vipi jamaa kweli ame move on kweli. Kama ume move on, anaongeza tena effort, anaongeza nguvu ili aendelee kukukeep, kwa sababu hawawezagi kuvumilia kumpoteza mwanaume ambaye anamvalidate, anamkumbusha yeye hawawezi kuvumilia. Kwa atajitahidi hard hard hard, atajitahidi sana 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 ili akupate, si ndio?
Prove kweli kwamba ume move on, basi anachoka, anaachana na wewe, au anaenda extreme kabisa hadi anakwambia basi mimi nilikuwa nakuzingua tu na mimi nakupenda tu pamoja. Umeona? Hiyo inatokea ni rare, yani ni moja kati ya milioni. Sasa ambazo nyingi waga ni kwamba anakutest tu na wewe ukijirudi tu basi amesha confirm wewe utaka umwache, anaendelea na vituko vyake. Kwa ukiamua kuchukua stand na ukaondoka, never look back unless labda amekuja kwako amevua nguo tayari uko hapo kitandani. Otherwise hakuna sababu ya kuendelea kuishi naye, kuongea naye, kuwasiliana naye. Sikwambii umtukane, ufute, umblock, hapana. Unaweza ukawa uko na namba zake na ukawa una view status, lakini this time around umepunguza mazoea. Ni ngumu sana kwa sababu kama ni mtu ulisha invest hela, feelings, time, nini, unatamanigi uone matokeo? Hapana. Yani hicho ni umewekeza sehemu ambao hakunaga return. Return pekee ni umeoa au amekupatia pussy, otherwise ni umepoteza time yako. Kwa run as fast as you can, kimbia kadiri uwezavyo. Kama ni mtu ambaye ni wa karibu sana, ni coworker, mtu unafanya naye kazi sehemu moja, au ni jirani, ni rafiki, yani ni mtu ambaye tayari mko close, haina haja ya kumkimbia, mnapakia, lakini tayari umeshambadilisha ma priority, tayari umeshambadilisha matumizi. Sasa hivi umeshajua ni rafiki, kwa unakuwa unamtreat kama rafiki, unapunguza kuchati simu, sijui nini, unakuwa ni professional kidogo. Hey, kanafika na hug, una hug, afu una hey, sorry, I'm missing a time kidogo ya kuendelea kupiga story, kwa inabidi niingie nifanye mambo mengine ya maana. Unamkwepa. Ukishakosea once bro, umekosea milele. Yani hiyo kumbuka mpaka unakufa, unless ume elevate, umefika mbali sana. Otherwise they don't care, hawajali. Ukishazingua mara moja umezingua milele. Na sisitize kwa sababu ni important, atarudi tu, atakutafuta, ataongeza nguvu, utajua kabisa huyu sasa ndo amekaa hapa, afu utashangaa sana anafika chumbani kwako, ameshakula kuku wako na chips, ameshakunywa na soda, amekaa ameangalia TV yako, amekaa amefanya kwenye sofa yako pale, yuko refreshed, yuko fully fed, lakini anakuambia niko kwenye siku zangu, siwezi kufanya chochote. Mimi nilijua tu si ni marafiki jamani, hii ni ghafla, naomba nikajipange. Inatokea bro, mimi ishanitokea once. Kwa wewe kwa nini sikutokee? It happens. Kwa make sure, always make sure, always make sure kwamba ume create sexual tension. Hiyo ni moja. Cha pili ni ume make sure kwamba hautakaa uzoeane na mwanamke ambaye unamtaka. Hiyo andika mahali, hautakaa uzoeane. Ukishaanzisha tu mazoea mkazoeana, hiyo kupewa pusi ni ngumu mno, ni ngumu kuliko na ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ni ngumu sana. Always remember, kama unachukua namba ya dem, mimi nasisitizaga sana, kama unachukua namba ya dem, chukua kwa mantiki kwamba mnakutana mahali. Always make sure mwambie kabisa kwamba inabidi tukutane siku moja, umekaa una energy nzuri safi sana, nimependa ulivyokaa, umechangamka kidogo, inabidi siku moja tukutane, tuende sehemu tu tukae tuongee, nikujue vizuri. Akisema okay, hamna shida, ndo unamwambia okay, basi nigie namba zako au uchukua namba zangu afu utanicheki. Otherwise haina maana wewe kuchukua hiyo namba, utabakia tu kuview status, utabakia kufanya mwimba kwaya entertainer, utakuwa unamchatisha, una like status, unamwambia hey, wewe ni mzuri chini ya status pale, afu mimi niko na kuangalia na cheka unaporeplyiwa kwenye message thanks na vikopa, kumbe haupendwi. Mimi ndo niko hapo, niko naye kitandani, huyo mimi ndo ninayependwa. Sasa wewe ambaye uko upendo unakuwa unatumia vikopa kopa fulani, unaona kabisa hapa huyu mtoto nikiongeza nguvu kidogo nimempata. Kwa ndio hivyo bro, learn, run away, hiyo ndo the only option. Ingine labda uelevate, uwe beast, sio mtu wa kawaida. Otherwise hamna maana ya kuendelea kubaki kwenye mahusiano ambayo mwanamke anakuchezea kiakili, anajifanya anakutaki ili aendelee kukukeep, uendelee kumvalidate, afu ukimtongoza ukitaka kuwa naye kwenye mahusiano hakutaki, hakuna haja. Baada ya kusema hayo, like, comment, subscribe, share, then peace.